Leo nataka kuongea kuhusu uponyaji wa maeneo na mali. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako uponyaji wa maeneo na mali. Praise God. Tumekuwa tukifanya deliverance kwa madhabahu, tukiombea wenzetu kwa madhabahu, lakini nimekuja kurealize yote ule anatembea akisema anakuja deliverance, anakuja yeye mwenyewe, ama anasema sisi tunaenda deliverance. Bwana asifiwe. Yaani tunaenda kwa mchungaji ndio tuweze kuombewa. Praise God. Lakini nakumbuka kitu moja Mungu alikuwa ananinenea ya kwamba sisi ndio tunafunguka, na nakumbuka kuna mahali maandiko inasema ya kwamba katika kitabu ya Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 inasema,
Kama watu wangu
kama watu wangu
wanaoitwa kwa jina langu
wanaoitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya,
watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya,
basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao.
basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Bwana asifiwe. Kwa kizungu inasema aje?
Then if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn away from their wicked ways, I will hear from heaven and I will forgive their sins and restore their land.
Yes. Yes. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema tukinyenyekea na tutubu, Mungu atafanya nini? Ardhi. Praise God. Nikiangalia hizo maneno yote, wale watu wanakuja kukombolewa walisahau na kwenye wanarudi. Bwana asifiwe. Maandiko ikinenea kuhusu ardhi ni ile maeneo wewe mwenyewe unaishi, kwa kuwa kwamba mahali unaishi bado kuna ile ufalme. Wewe unakuja unafunguliwa mwili, unakuja unaombewa, unatabiriwa, lakini unasahau mahali umetoka bado kuna kifungo. Bwana asifiwe. Ukikimbia katika kitabu ya bado Second Kings 19:21. Bwana asifiwe. Wenye wako na Bible waangalie hapo. Nilikuwa nauliza Mungu, kwa sababu mambo zote zinaendanishana kwa kupenda kwako, kwa nini watu wamesahau na kwenye wametoka? Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umenunua shamba kubwa mahali, na hiyo shamba mahali iko haimsaidii, maana ile shamba nayo imefungwa. Bwana asifiwe. So na nilikuwa najiuliza kwa nini watu wanafunguliwa lakini bado mali zao ziko na shida? Kwa nini watu wanafunguliwa na ukienda kuuliza kazi unakuta CV zako ziko na mapepo, CV zako zimetekwa nyara? Kwa nini mwili inafunguliwa, njia za mwili zinaambiwa ziko sawa, mambo zako zote zitasonga vizuri, lakini ukiingia mahali unakufanyia kazi, ile sehemu bado iko na kifungo? Bwana asifiwe. Praise God. Na ndiposa nikagundua siri moja. Tusome katika hiyo Second Kings 2:19.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, tazama bwana wetu, mahali mji huu ulipojengwa ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake ni mabaya na nchi haizai.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, tazama bwana yetu. Yes. Yes.
Akasema, nileteni bakuli mpya, muweke chumvi ndani yake. Kwa hivyo wakamletea. Kisha akaenda kwenye chemichemi na kuitupa ile chumvi ndani yake akisema, hili ndilo asemalo Bwana, nimeyaponya maji haya, kamwe hayatasababisha mauti tena wala kutozaa.
Bwana asifiwe. Praise God. Ani wazee walikuwa wanakaa Yeriko. Maandiko yanasema ya kwamba siku moja wakaangalia katika shamba lao, wakaona ni kweli tunaotesha vitu zetu, na kile tunaotesha ikikuja kuzaa inakuwa umeoza. Bwana asifiwe. Wakajiita mkutano wakiwa pamoja. Wazee wa kijiji moja wakasema kuna nabii mahali, na ule nabii lazima tuende tumkute, tumwambie shamba letu haitoi mazao. Bwana asifiwe. Walipoenda kwa mtumishi wa Mungu, walimwambia sisi tunaweza kuwa tunagojeka magonjwa ya mwili, lakini hiyo hatuna shida nayo, maana tunapona. Bwana asifiwe. Hatuna shida, maana hata tukishikwa sana Mwambie tunataka utusaidie. Ninataka utusaidie. Hapo ndipo Wakristo tumefika. Mambo zetu tumeisahau. Mahali tumetoka tumesahau. Ardhi yenye tuko ama ile eneo tuko imeshikwa mateka. Praise God. Na ndio maana tunaambiwa chukua chumvi enda uoge. Chukua chumvi enda uweke mahali. Chukua chumvi enda uweke kwa mchanga. Maana Kenya tunarudia. Ukifanyiwa deliverance, ukiombewa, unakuta bado vita inakupata. Mahali unarudi, unarudishiwa ugonjwa. Mahali unarudi, unarudishiwa shida. Mahali unarudi, bado unakuta changamoto ni mingi. Kama kulikuwa na roho ya madeni, utaipata wapi? Kama kulikuwa na roho ya maskini, utaipata wapi? Lakini mwili imefunguliwa na hata umetabiriwa, lakini kuja narudi. Je, Bwana asifiwe. Na ndiposa ikafikia siku moja hao watu wengi kijiji wakaanza kuulizana maswali, kwa nini tukilisha ng'ombe zinakufa tu? Praise God. Kwa nini tukilisha mbuzi zinakufa tu? Zile mapepo tunatolewa zinaendanga wapi? Bwana asifiwe. Ushaikaa chini ujiulize, kwa maana hiyo roho imefukuzwa, imeenda wapi? Kwa ukweli nikirudi kwa nyumba nilikuwa naugua kichwa, nilikuwa naugua tumbo. Nikirudi kwa nyumba bado tumbo inafanya nini? Maana ile ardhi, ile eneo bado iko na shida. Ambia mwenzako hiyo shida ikuondokee. Elisha alifanya kitu kubwa sana. Aliwaambia nendeni mletee ile maji, nendeni mletee ile chumvi. Bwana asifiwe. Na alipoiweka, maandiko inasema ya kwamba ile ardhi ikarudi uhai. Na kwa ukweli katika hiyo basi ya mwisho Elisha alisema aje?
Kisha akaenda kwenye chemichemi
Kisha akaenda kwa ile chemichemi
na kuitupa ile chumvi ndani yake akisema, hili ndilo asemalo Bwana, nimeyaponya maji haya,
na kuitupa ile chumvi ndani yake akisema, hili ndilo asemalo Bwana, nimeyaponya maji haya
kamwe hayatasababisha.
milele milele daima. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kando na kudhioma, kando na kuwa muombaji mpaka unaota ndoto, kando ya kubeba Biblia kubwa kukuliko, kando ya kusema venye umeokoka, hizo zote hazina shida, zote ni muhimu. Lakini kitu moja unataka uanze kufungulisha ni mahali unaishi, mahali unafanyia kazi, ile eneo, kwa maana hujui nini iko katikati ya ile eneo. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna mtu alikuja na mapepo zake akaweka pale, alikuwa analisha, bado ziko pale. Na ukikuja kanisani uanze kufunguliwa, unakuta ile roho inakufuata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali unafanyia kazi siku ya leo anza kuinenea. Mahali unarudi kwa ile nyumba anza kuinenea. Ambia Mungu niokoe, niondolee hii laana, maana sijui ilitoka wapi. Ilitoka wapi? Bwana asifiwe. Kimbia nami katika kitabu ya Marko 5:8.
Kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia, mtoke mtu huyu, wewe pepo mchafu.
Kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia, mtoke mtu huyu, wewe pepo mchafu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja katika kitabu ya Marko alikuwa ameozwa na hizi maroho za mapepo. Ndani yake ukisoma maandiko hapo juu kidogo, hebu soma juu kidogo, rudi juu kidogo, usome mahali hizo mapepo zilikuwa. Alikuwa anajiita Legion. Hebu soma kidogo.
Upande wa pili wa ziwa wakaingia katika nchi ya Wagerasi. Yesu alipotoka kwenye mashua, mara mtu mmoja mwenye pepo machafu akatoka makaburini akakutana naye.
Bwana asifiwe. Wale Wagerasi ndio walitokezewa na mtu alikuwa na pepo. Huyu mtu alikuwa na pepo alitoka wapi? Kwa makaburi. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipofika, mwenye alitokea kwa makaburi. Zile pepo huwa zinakuvamia, zinakuwa zimeelekezwa kutoka mahali fulani. Bwana asifiwe. Na ndio maana zikitolewa lazima zirudi mahali zimetoka. Na ndio maana hata ukifunguliwa roho ya umaskini kama ilikuwa bado kwa familia yenu na hamjaielekeza muiondoe katika ile familia, utafunguliwa lakini bado utarudi wapi? Unanielewa? Bado kwa familia. Bwana asifiwe. Ukiombewa ugonjwa fulani mwenye ulikuwa unaugua, we personally uombewe na muanze kurudisha hii mahali imetoka, Itarudi bado kwenu. Bwana asifiwe. Na ndio maana sisi tunasema tumeirudisha kuzimu. Bwana asifiwe. Na tumeifunga mpaka siku ya huyu mtu mwenye alitokea na mapepo ndani yake, hata wao hawangejua, but walipoingia in the spirit ndio waliona huyu mgeni aliona akasema huyu mtu ako na mapepo, lakini zimetoka kwa makaburini. Bwana asifiwe.
Mtu huyu aliishi makaburini, wala hakuna aliyeweza kumzuia hata kwa kumfunga minyororo, kwa kuwa mara kwa mara alikuwa amefungwa minyororo mikononi na miguuni. Lakini akaikata hiyo minyororo na kuzivunja zile pingu miguuni mwake. Hapakuwa na mtu yeyote aliyekuwa na nguvu za kumzuia. Usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, alimkimbilia, akapiga magoti mbele yake, akapiga kelele kwa nguvu akisema, una nini nami Yesu, mwana wa Mungu aliye juu sana? Ninakusihi kwa jina la Mungu, usinitese.
Kwa jina la Mungu usinitese. Bwana asifiwe. Angalia huyu mtu ndani yake sio yeye anaongea. Bwana asifiwe. Wale tunafanya deliverance hapa. Huyu mtu ndani yake alikuwa amefungwa, hangeweza kufungika. Alikuwa amejaribiwa na watu wao, haingewezekana. Lakini aliposikia sauti ya Yesu, zile mapepo zilikuwa ndani yake zikanyenyekea, zikaanza kuongea. Bwana asifiwe. Zikaambia Yesu aje, usitute. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizi mapepo zilikuwa na mwelekeo mahali zilikuwa. Ndani ya ule mtu, kama nchi yao ilikuwa imekauka, ilikuwa imekaushwa kwa sababu ya hizi mapepo. Bwana asifiwe. Kama kulikuwa na mahali watu hawakuwa na pesa, hizi mapepo zilikuwa zimetumwa ndio ziweze kukausha. Halo, na ziko ndani ya mtu. Tuendelee.
Yesu akamuuliza, jina lako ni nani?
Yesu akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamjibu, jina langu ni Legioni,
Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tuko wengi.
kwa kuwa tuko wengi.
Bwana asifiwe. Wako wengi wakifanya nini? Kama ile nchi ama ile area walikuwa wanakaa, tuseme kama tuko KM saa hii. Na hii area watu walikuwa wanajenga, watu walikuwa na kazi nzuri, watu walikuwa wanazaa vizuri, mifugo zao zilikuwa zinazaana, shamba zao zilikuwa zinaoteshwa vizuri, kazi hazikuwa na shida, hakukuwa na vitu, hakukuwa na ukora. Wakati mtu mmoja alijua hii area iko na kila kitu, aliteka nyara zile mapepo akaziingiza ndani ya mtu mmoja, zikaanza kutawala, kazi zikaanza kuanguka, vita ikaanza kuendelea, watu kupigapigwa kwa hii area ikaanza, watu kuuana ikaanza, manyumba zikasimama kujengwa. Ukaangalia pia hata kwa mashamba zikakau, maana zile mapepo ndio maana zinajiita majina region, maana zimetupwa ndio ziweze kuangamiza ile area. Na hapo ndipo sisi wa Kristo tunasahau kitu moja ndani ya familia. Kunaweza tokea mtu mmoja mwenye ndani yake hayuko sawa, na mnamdhihaki, mnamdharau na mnamuona huyu mtu si wa maana, lakini ukiangalia spiritually huyu mtu ndiye anaweza okoa familia yenu, kwa maana ni kutekwa, alitekwa nyara na zile mapepo. Bwana asifiwe. Huyu mtu ukiangalia ako na nyota nzuri, ukimwangalia vizuri akifunguliwa ndiye anaweza watajirisha, lakini amefungwa. Na kama hakuna kwenu ni wewe, maana ungekuwa mbali, ungekuwa na shamba zako, maisha yako ingekuwa inasonga, mambo zako zilikuwa nzuri, zingekuwa nzuri, lakini bado uko wapi? Uko wapi? Zile mapepo zimerushwa ndani yako, hata kama haziongei, ingia spiritually uone kuna kitu inakula familia yangu, kuna kitu inaendelea. Na ndiposa hao Wagerazi waliangaliana wakaona kweli huyu mtu amefungwa. Bwana asifiwe. Zile vitu mapepo zilikuwa ndani ya huyu mtu zikabao, magonjwa zilikuwa bado pale, shida ilikuwa pale, umaskini ulikuwa pale, ile baraka zako zilikuwa na zifika kwa mikono yako ziko kwa ule mtu.
Ndani yake ukiingia spiritually, huyu mtu amefungwa.
Akamsihi Yesu sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Akamsihi Yesu sana asiwapeleke nje. Nataka uanze kuelewa sasa. Bwana asifiwe. Yesu hakuna mahali alikuwa amehusiana na hizi mapepo. Bwana asifiwe. Yesu hakuna mahali alikuwa anajua atapatana na wao, lakini zilianza kumsihi, usitutupe utupeleke kwa nchi nyingine. That means wale watu likuleta walile kenye ya kusumbua leo haukuwa nayo, ni kuletwa ililetwa. Magonjwa zenye uko nazo saa hii haukuwa unaugua, ni kuletewa uliletewa. Unielewi? Bwana asifiwe. Ile umaskini uko nayo saa hii haikuwa yako, ni kuletewa uliletewa. Maana kuna mtu alituma mapepo za umaskini, na ndio maana kila wakati ni kung'eng'ana. Siku zako hazina shida, miaka yako haina shida, haijalishi ulikuwa umesoma aje, haina shida. Hizo vitu zote hazina shida. Shida ni nini ilikuteka nyara? Yesu akafanyaje?
Palikuwa na kundi kubwa la nguruwe lililokuwa
Angalia. Sasa ingia kwa eneo. Bwana asifiwe. Yesu ameongelesha huyu nani? Legion na timu yake. Na huyu Legion alikuwa ametoka kwa makaburi. Maandiko yanasema ya kwamba walipomsihi Yesu aliangalia, akaangalia, akaona kikundi
kubwa la nguruwe
kubwa la nguruwe
lililokuwa likilisha kando ya kilima.
lililokuwa likilisha.
Wale pepo wachafu wakamsihi Yesu wakisema, tuamuru twende kwenye wale nguruwe.
Tuamuru twende kwa wale nguruwe. Uliza mwenzako, unajua kwa nini ng'ombe zenu zinakufa? Unajua kwa nini mbuzi za mamako zinakufa? Unajua kwa nini hata kuku ukifuga zinakufa? Unajua kwa nini vitu za damu zinakukataa? Ni zile zilielekezwa wapi? Ile pepo unatolewa hapa inarudi. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tunasahau kuchunguza eneo, kutengeneza eneo, kufunga zile maroho ikirushwa isiingie. Zile mapepo ziliingia kwa nguruwe, na katikati ya zile nguruwe bado kulikuwa na ziwa, zikaingia pale kwa ile maji zikakufa. Na ndio maana ukifikia wakati wa baraka zako umezing'ang'ania, umezing'ang'ania, lakini kuna pepo moja tu ya wivu ilirushwa ndani ya mambo zako. Ukisonga na kazi vizuri, mahali unafikia kupata baraka, kitu inatokea, ugonjwa inakula pesa zako zote. Mtoto ndiye huyo alikuwa mzuri, ukifikia wakati wa kufanya mtihani, macho haioni, ameugua ugonjwa wa tumbo, hawezi tembea, njia zake sasa hazionekani, amelazwa hospitali. Unafika point unakuta ndio umesonga vizuri, ndoa yako ilikuwa nzuri, mlikuwa hata na watoto, lakini katikati, kwa maana kuna pepo ilitumwa usiwahi furahia. Miaka ikisonga mnatenganishwa. Ambia mwenzako, ile pepo iko ndani ya maisha yako leo itoke katika jina la Yesu. Kimbia nami katika kitabu ya Kutoka. Bwana asifiwe. Kitabu ya Kutoka 10:24, 26. Bwana asifiwe. Kuna watu wako hapa na maisha yao inasonga vizuri, lakini kuna kitu moja hawana ndani ya maisha, walikosa amani. Bwana asifiwe. Mambo zako ziko sawa, lakini huna amani. Kutembea uko sawa, ukikula uko sawa, na hata kwa kuhubiri, kwa kusifu, kwa kuokoka, kwa kufanya vitu za Mungu uko sawa, lakini huna amani. Bwana asifiwe. Imagine unasomesha mtoto, unamsomesha, anafika ile klasi unataka, amefanya digrii zote na mambo zake zote ziko sawa, lakini wakati ameanza kuingiza mshahara hivi, haujui nini inaingia, story ina change. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika boma, mmezaliwa mkiwa wengi, watu wote wako na nyota nzuri, mambo zao zinasonga vizuri, lakini ndani ya mtu mmoja tu atakuwa akikula pesa zenu zote. Unakuta mtu amepelekwa jela fulani, mwingine amepelekwa katika madhara fulani, mwingine amepelekwa mahali fulani amefungwa, lakini si kupenda Ni zile mapepo. Ambia mwenzako isiwahi kufuata wewe na familia yako. Kitabu ya Kutoka inanena kuhusu Musa. Bwana asifiwe. Tusikie kidogo.
Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Kidogo kabla uendelee. Bwana asifiwe. Musa alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli. Maandiko yanasema ya kwamba alipewa assignment na Mungu na akaenda akizifanya. Akaambiwa ukifika kwa Farao, geuza hii maji ikuwe damu. Ukifika kwa Farao, maliza hizi vitu zote. Ukifika kwa Farao, fanya hivi na hivi. Lakini pigo la tisa, sema pigo la tisa. Maandiko inasema ya kwamba Farao akaona ni kweli sasa hapa wamenichosa, wacha niwaachilie wae. Akaita Musa akamwambia Musa, nimeona sasa umeniweza, lakini kitu moja nataka tusikizane. Chukua wanawake, chukua watoto, chukua wanaume, nenda na wao, lakini mifugo na wanyama muniachi. Bwana asifiwe. Ulize mwenzako, ni mara ngapi ushafunguliwa njia, lakini ukienda kufungukiwa unasikia shetani anasema ziache. Praise God. Musa akaambiwa na Mungu, hata kama ni kweli watu wanafanya venye wanafanya, lazima watu watafanya nini? Wataenda. Bwana asifiwe. Musa alisema aje hapo chini?
Akasema, huna budi kuturuhusu tuwe na dhabihu na sadaka za kuteketezwa za kutoa mbele za Bwana Mungu wetu.
Akasema huna budi kuturuhusu.
Sisi ni lazima tuondoke na mifugo yetu pia.
Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, ni lazima nibarikiwe, ni lazima nitainuliwa, ni lazima milango yangu itafunguka. Musa aliangalia Farao akamwambia, wewe lazima nitaenda na hawa watu wote, lazima nitaenda na hizi mifugo, ndio niende nikafanyie Mungu sacrifice, kwa maana yeye ndiye alitoa watu Misri. Bwana asifiwe. Jiulize na uanze kujiuliza, ni nini nimefanyia Mungu? Ni dhabihu gani nimesimamisha mbele za Mungu iweze kunitetea kwa hawa maadui? Bwana asifiwe. Ni wakati mgani ushaendelea, ushaona milango imefunguka, ushaona kwetu watu wako sawa, ushaona mwili yako iko sawa, lakini kitu moja unasahau tu na kuambia Mungu, nataka nikushukuru. Bwana asifiwe. Hawa watu kwa maana walikuwa wamejitolea na ndani yao walikuwa na mifugo, Mungu angekubali waache baraka zao. Kuanzia leo ambie Mungu, baraka zangu zenye niliacha nyuma, ile ndoto naotaka nikiwa shule, Baba zianze kurudi. Kama furaha yako iliachwa nyuma, ianze kukurudia. Praise God. Kuna watu wengi sasa wanalia kwa maana wanajipata tu kwa maisha ya nyuma, kwa maana wanajipata tu kwa mambo zenye zilikuwa zinafanywa na wazazi, kwa maana wanajipata tu kwa ile mambo ilikuwa inafanyika kwao kitambo. Ambia Mungu, nimekataa. Inua mkono juu, ambia Mungu, nimekataa. Ambia Mungu, nimekataa. Ni lazima nitaenda na mali yangu. Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe mambo mawili. Kuna kitabu kingine cha Kutoka. Tukimbie katika kitabu ya Mwanzo 28. Kimbia Mwanzo 28.
Asubuhi yake na mapema, Yakobo alichukua lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Mahali pale akapaita Betheli.
Bwana asifiwe. Hii ni story ama historia ya mtu anaitwa Jacob. Praise God. Wakati mmoja alikuwa anatoka nchi inaitwa Beersheba akienda place inaitwa Harani. Bwana asifiwe. Akiwa katikati ya njia akasikia mambo imemzidi na akaamua mahali ataingia atalala. Bwana asifiwe. Katika ile mahali aliingia, maandiko inapaita Zuru. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mahali alilala, maandiko inasema ya kwamba alianza kuota ndoto. Alichukua ile jiwe akawekelea na akaanza kuwaza ama kuota ndoto. Maandiko inasema ya kwamba ile ndoto aliota, aliona malaika wakiteremka na ngazi wakirudi. Lakini ile mahali alikuwa kunaitwa Luzu. Luzu ni kumaanisha aje? Ile area ilikuwa na mti mmoja ulikuwa unatolewa Alitokea katika ile sehemu. Bwana asifiwe. Alipolala kuamka, ile ndoto aliamka nayo, alianza kusema aya, kumbe hapa place kuna Mungu. Bwana asifiwe. Nataka uanze kuona eneo yenye unaishi. Watu walilaani wakisema huku hakuna kitu inatokanga. Watu walilaani wakisema hapa hakuwezi hata mea chochote kile. Lakini wewe mwenyewe ndio uko na uwezo wa kugeuza ile eneo. Praise God. Unaweza kufika mahali uweke kazi, na hii kazi yako kweli ilikuwa imewekwa na watu 10, lakini hawajawahi faulu. Lakini ndani yako ufanye kama Yakobo, ugeuze ile area, maana ndani yako uko na Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ile jiwe haikuwa jiwe ya kawaida, aliichagua kwa jiwe zingine zile. Maandiko inasema mtu kama David wakati alikuwa anaua mtu anaitwa Goliath, alichagua jiwe. Bwana asifiwe. Sio mawe, alichagua jiwe na ndio ilimaliza ufalme wa Goliath. Bwana asifiwe. Ile jiwe uko nayo ndani yako ni Yesu Kristo. Iko na uwezo wa kutengeneza ile eneo, iko na uwezo wa kutengeneza ile kazi, iko na uwezo wa kutengeneza ile boma umeingia. Labda inaweza kuwa ile boma huko iko na magonjwa, ile boma huko haiendeleangi, ile boma umejikuta haisongangi, ile plot umeingia watu uhama, mahali unaishi unakuta hakuna kitu inatokea, mahali kuko mapepo ni mingi. Sema wewe ndio uko na uwezo wa kuokoa. Jacob akiwa amelala pale, alipoamuka alisema hii mahali kwa maana kulikuwa kumelaaniwa, nimepageuza na nikapaita Betheli. Sema na nguvu, Betheli. Bwana asifiwe. Na ile sehemu ikabariki. Nimekutabiria leo kabla jua iishe, mahali popote unakanyanga na unafanyia kazi, kama kulikuwa na hii roho ya zuru, Bwana asifiwe. Kama kulikuwa na hii roho ya ruzu yenye ilikuwa inang'ang'ania usiendelee, nimepageuza siku ya leo, nimesema paitwe Betheli, mahali utajengea Mungu, mahali utabarikiwa na mahali utainuliwa. Na kama nyumba yako iko na hiyo tatizo, do you know mtu anaweza kuwa amebarikiwa na gari, lakini ukiwa ndani ile gari na familia yako hamna raha, ni kupigana tu. Bwana asifiwe. Maana ile sehemu iko na shida. Unaweza kuwa bado mko kwa nyumba na mko sawa sana, lakini ukiingia kwa bedroom wawili, kelele tu na vita. Maana ile roho imelaani mahali pa. Unaweza kuta mambo zote ziko sawa, lakini watoto wanaishi kama Hutu na Tutsi kwa kifamilia. Praise God. Vita tu yenye haiishi, kwa sababu ile roho bado inawafua. Nimekutabiria leo katika jina la Yesu. Vile tu Yakobo alitumwa, ile maroho zilikuwa zinakutawala, Mungu aziondoe, na mahali unakanyaga tupaite Betheli leo. Bwana asifiwe. Watu wengi wameshika mali yako, watu wengi wameshika baraka zako, watu wengi wameshika furaha yako, lakini siku ya leo hiyo roho iondoke. Bwana asifiwe. Ukiangalia nje kiangazi ni mingi, ukiangalia mahali popote vita ni mingi, ukiangalia nchi yote mambo ni mingi, lakini kwako wewe ndani yako, maana ile jiwe uko nayo itakutetea, hautapata ukame. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa na shida leo imeisha. Kama ulikuwa na laana leo imeondoka. Kama kulikuwa na kuchukiwa leo kumeondoka. Jiwe yenye uko nayo ukutetee na ikutetee maisha. Bwana asifiwe. Watu wengi wameishi na hii roho kwamba mtu haongei ndani yake, unakuta mipango yote yenye anapanga haipangiki. Ukiangalia mtu kama Jacob alianza kusema na mdomo, mimi nimekuja hapa ndio niokoe hii area. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako leo mikono yako imefunguliwa. Mahali utashika, mahali utakanyaga, milango itafunguka. Ile eneo yako kama ilikuwa na shida, shida imeondoka. Bwana asifiwe. Nataka kutabiria watu watatu leo.
Prophesy.
Mahali popote pale utakuwa ukienda kuanzia leo, hautawahi laaniwa. Nataka kutabiria mwili wako leo.
Prophesy.
Inawezekana kwenu kumeishi magonjwa, inawezekana watu wanakufaga premature, na kutabiria leo hautawahi patana na hizo maneno, na wewe umefunguliwa na hautawahi chekelewa. Inawezekana watu wanatembea na wanarudi na mambo mapya na haujawahi patana na baraka zako, shida tu ni kilio. Nataka nikunenee leo, shetani hana nguvu wala hana uwezo. Mwili yako ni ya dhamana, maisha yako ni Unakuta mtu anatafuta jina yako ikiwa mzima, anatafuta nguo yako moja, anatafuta pesa yako hata kama ni shilingi 5, anaenda nayo nyumba, anasema nageuza nyota ya mtu fulani. Ninakutabiria siku ya leo, huu mwaka hakuna mtu atageuza nyota yake, huu mwaka hakuna kitu yako itageuzwa, huu mwaka hakuna giza, wala hakuna kifo, wala hakuna mapepo.
Yes. Hallelujah. Amen. Oh yes. Oh yes. In Jesus' name.
Wale wananyongangwa usiku na mapepo, wale wanalalanga usingizi ya dakika 5 wanaamka, wale wanaamkanga usiku na umwa na kichwa na umwa na tumbo, wale wanalala miguu yao naamka asubuhi nakuta imefura, wale wanalala wakijua kesho yake naamkia nipate biashara yangu imeiva, lakini ukiamka unakuta mipango imesambaratika. Wale wameolewa kwa ndoa wamefikisha mahali ndoa imesambaratika, hakuna kuongea, hakuna nini. Wale wote mambo zao zimefikishwa mwisho na shetani.
Yes.
Nimetabiri siku ya leo, hiyo roho imeisha na hamutafikisha mwisho tena.
Oh yes. Prophesy.
Saa hii ndio mwanzo ya baraka.
Hallelujah. Oh yes.
Sema I receive. I receive. Katika jina la Yesu.
See. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.